Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Sauti ya mama mzazi wa Hamisa Mobeto ambayo inasambaa kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali, akisikika akiomba pesa kutoka kwa mpenzi wake na anamuomba sana asitume kupitia akaunti ya Hamisa Mobeto kwa sababu Hamisa Mobeto atakula hizo pesa. Hiyo sauti inazidi kusambaa sana Instagram na imefikia mastaa mbalimbali. Kwa mfano Idris Sultan ameonekana akiweka utani. Pia kuna watu mbalimbali ambao wanafanyia utani sauti ya mama mzazi wa Hamisa Mobeto. Hebu sikiliza kwanza hiyo sauti, then baadaye nakuletea story kamili kuhusiana na Zari the Boss Lady kumchokoza Hamisa Mobeto. Sikiliza kwa makini kabisa hiyo sauti.
Hi, son. I changed my mind about saying you send my money, my phone money for Hamisa account. No. When you want to send me, send me on what? MoneyGram. Send it on MoneyGram because if Hamisa see my money, she will eat them. I don't trust her on money.
Okay, baada ya kusikiliza hiyo sauti, hebu nikurudishe nyuma kidogo. Hamisa Mobeto pamoja na Zari the Boss Lady ni maadui wa muda mrefu sana, tangu pale Hamisa Mobeto alipovamia penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Kulikuwa kuna ugomvi wa kila siku baina ya Hamisa Mobeto pamoja na Zari. Walikuwa wanarushiana vijembe vya hapa na pale kwenye Instagram pamoja na Snapchat. Lengo lao ni moja tu, nani abaki na Diamond Platnumz na nani aondoke. Lakini Hamisa Mobeto alionekana kuwa kope, alimng'ang'ania Diamond Platnumz mpaka wamekuja kuachana mwaka jana. Na vile vile Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady waliachana vile vile mwaka jana siku ya tarehe 14 mwezi wa pili. Hivyo basi kati ya sababu ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kuachana ilikuwa ni Hamisa Mobeto kwa namna moja au nyingine. Of course kuna sababu mbalimbali, lakini ya Hamisa Mobeto pia ilichangia. Na hivyo hivyo Hamisa Mobeto ana mtoto mmoja ambaye amezaa na Diamond Platnumz, anaitwa Dylan, na yule mtoto pia ni chanzo cha Zari kuachana na Diamond Platnumz. Alipopatikana yule mtoto, mahusiano ya Diamond pamoja na Zari hayakuwa imara na baadaye wakapelekea kuachana kabisa. Hivyo basi ugomvi wa Hamisa Mobeto pamoja na Zari ukazidi kuendelea kwenye Instagram, kila kukicha kuna maneno haya na haya, lakini baadaye Zari the Boss Lady aliona kwamba hakuna haja tena kugombana na Hamisa Mobeto, kwani tayari ameachia ngazi kwa Diamond Platnumz. Hivyo basi akaanza kujirudisha mdogo mdogo kwa Hamisa Mobeto. Kuna matukio mawili ambayo Zari alifanya mwaka jana, na hayo matukio kwa namna moja au nyingine yanaonyesha kabisa kwamba amemsamehe Hamisa Mobeto. Na tukio la kwanza, kuna interview ambayo Zari alihojiwa na aliulizwa, je, yupo tayari kumpokea mtoto wa Hamisa Mobeto endapo pale ambapo atahitaji kuwa na familia yake, yani Tiffah pamoja na Nillan. Zari the Boss Lady alisema yule mtoto hana kosa kabisa, kwani yuko tayari amchukue na aishi naye nyumbani kwake South Africa ili waweze kufahamiana Tiffah, Nillan pamoja na Dylan, ni mtoto wa Hamisa Mobeto. Kwa namna moja au nyingine pale Zari the Boss Lady alisifiwa sana kwenye internet na watu wengi wakasema kwamba Zari ameongea kitu cha busara, kwani mtoto wa Hamisa hana kosa lolote. Na ukiachana hivyo, kuna skendo moja ambayo Hamisa alipata mwaka jana mwezi wa 8 kwamba ni mchawi anamloga Diamond Platnumz hivi na hivi. Ni maneno ambayo yalizuka maneno mengi sana kwenye Instagram. Chanzo cha haya yote ilikuwa ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, alikuwa anamshutumu kwamba Hamisa Mobeto ni mchawi na kuna audio za mganga kabisa anawasiliana na familia ya Hamisa Mobeto. Hizo skendo zilikuwa ni kubwa na watu wengi ambao wanampenda Hamisa Mobeto walimuonea huruma kwa kile kitu ambacho alipitia kutokana na ile skendo, kwa sababu watu wengi kwenye internet wakaanza kumtania Hamisa ni mchawi hivi na hivi. Lakini baadaye moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, Zari the Boss Lady alitoa pole zake na kumtumia salamu Hamisa Mobeto kupitia mtandao wa Instagram. Alisema pole zangu za dhati kabisa namtumia dada yangu moja kwa moja kutoka nchini Tanzania kwa kile kitu chochote ambacho anapitia sasa hivi. Hayo ni maneno ya Zari, na baada tu ya Zari kumtumia pole Hamisa Mobeto, watu wengi pia wakasema kweli Zari sasa hivi amekuwa na kwa namna moja au nyingine anataka kujirudisha kwa Hamisa Mobeto, yani wamepatana na Hamisa Mobeto. Lakini Hamisa Mobeto hatukuona response yoyote kama alimjibu Zari au la. Lakini mpaka mwaka umeisha hatujaona ugomvi wowote kati ya Zari pamoja na Hamisa Mobeto. Watu wengi wakasema kwamba Zari na Hamisa Mobeto wamemaliza ugomvi. Lakini timbwili limeanza siku ya jana baada ya Zari the Boss Lady kumchokoza Hamisa Mobeto. Watu wengine Instagram wanasema kwamba Zari amemtukania Hamisa Mobeto mama yake, kwani utani ambao amefanya si mzuri ukizingatia ni utani wa wazazi. Hiyo sauti ambayo ilisambaa sana Instagram ikisikika kwamba mama mzazi wa Hamisa Mobeto alikuwa anaomba hela kutoka kwa mpenzi wake, na Kiingereza ambacho alitumia kwa namna moja au nyingine sio Kiingereza sahihi, watu wengine wanasema ni broken English. Basi watu wengi wakaanza kumfanyia utani, na Zari the Boss Lady pia alijumuika kufanya utani wa Kiingereza cha mama mzazi wa Hamisa Mobeto. Na kitu ambacho kilizua gumzo ni pale ambapo mama mzazi wa Hamisa Mobeto alisema usitume pesa kwa Hamisa Mobeto, Hamisa Mobeto atakula hizo pesa. Lakini mama mzazi alisema kwamba Hamisa Mobeto she will eat the money. Na mama mzazi wa Hamisa Mobeto aliposema kwamba she will eat the money, yani usitume pesa kwa Hamisa kwa sababu atakula pesa zangu. Hiyo kwa namna moja au nyingine, wataalamu wa lugha ya Kiingereza, mama mzazi wa Hamisa Mobeto ametumia direct translation. Sasa Zari the Boss Lady pia amemuiga mama mzazi wa Hamisa Mobeto aliposema she will eat the money, kwamba huo msemo umemfikia mpaka Zari the Boss Lady, na Zari ameamua kumchokoza Hamisa Mobeto kwa kutumia broken English ya mama wa Hamisa Mobeto. Zari alifanyaje? Zari aliposti picha moja kwenye Instagram na akaandika maneno yafuatayo. Okay, na Zari the Boss Lady ameposti picha moja hapa. Kuna picha ambayo inaonyesha chai iko mezani na hapa pembeni kuna pesa, yani kuna fedha, kuna notes pamoja na chelechele. Zari the Boss Lady ameandika lugha ya Kiingereza, amesema hivi, amesema do you want to eat them? Haha, I mean drink some green tea. Hapa Zari the Boss Lady amemaanisha kwamba je, unahitaji kula hizo pesa? Eh? Hapana bwana, namaanisha green tea. Huu ni utani ambao Zari the Boss Lady kwa namna moja au nyingine alikuwa anamlenga mama wa Hamisa Mobeto kwamba aliposema Hamisa atakula hela zangu na hata siku moja hela haziliwi kama chakula, kama mama Hamisa ambavyo alimaanisha aliposema hit, na Zari the Boss Lady hapa amesema eat. Kwa namna moja au nyingine Zari anamchokoza mama wa Hamisa Mobeto. Na Instagram mtandaoni kuna page mbalimbali ambazo zinamsapoti Hamisa Mobeto. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Karima Story ameandika, Zari the Boss Lady unaanza kumchokoza Hamisa Mobeto, mama mkwe, mbona unanitafuta nianze kukuchamba jamani, nikose mume bure. Hayo ni baadhi ya maneno kutoka kwa shabiki wa Hamisa Mobeto.